Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Mwenyekiti mwenza wa kikao hiki, kwanza naomba nikushukuru sana kwa kunialika kushiriki kwenye kikao hiki. Nimefaidi sana. Lakini nikupongeze sana sana kwa kuitisha kikao hiki muhimu katika siku chache toka umechukua uongozi wa nchi yetu. Lakini niwashukuru ninyi nyote pande zote mbili, upande wa serikali na upande wa sekta binafsi. Kwa kweli huu ushirikiano, hii partnership ni muhimu sana tukaendelea kuienzi na kuidumisha, kwa sababu ndiyo njia pekee ya kutukimbiza kwa pamoja, kwa uelewa wa pamoja wa changamoto zinazotukabili katika kukuza uchumi wa nchi yetu kwa pamoja. Sekta moja peke yake haiwezi. Kwa hiyo nimefurahia taarifa nzuri zilizotolewa, lakini pia maoni na ushauri wa kujenga ambao nimeusikia humu ndani. Ninataka kusema labda mambo matatu tu, Mheshimiwa Rais. Moja, kwenye zile tafiti ambazo zina kwa kweli zimetuhamasisha sana, na bahati nzuri walao nilikuwa nimesoma lile wasilisho mapema juu ya ujenzi wa viwanda vya EWPs, na ninaunga mkono. Kama nchi hatujafanya ya kutosha, maana eneo hili nchi yetu ina kila advantage, ina comparative advantage, lakini pia ina competitive advantage kwenye eneo hili. Lakini pengine wataalamu wetu natumaini wamekumbuka, lakini pia waangalie namna ya kuhakikisha kwamba vitalu vya miti katika nchi yetu vinakuwa, kwa kuwa tumeamua sasa hii ni njia ya kwenda. Lakini pia huduma za ugani upande wa kilimo cha miti itabidi liangaliwe. Mheshimiwa Rais, lingine la pili kubwa ambalo limenigusa, nakumbuka tulipokutana hapa mara ya mwisho kabisa 2018, na mimi nililisemea kwamba upo umuhimu mkubwa wa kutazama upya mfumo mzima wa matumizi na mapato ya serikali. Na naamini kabisa kwamba hili litatusaidia sana. Nafikiri terms of reference ni comprehensive katika maeneo yote 13, lakini ni vema pia ku-highlight sekta mpya ambazo zimejitokeza hivi karibuni, ambazo miaka ile ya 92 zilikuwa hazipo na hazitozwi kodi. Lakini pia ni muhimu kuangalia pia vyanzo vingine na hasa upande wa diaspora. Kwa hiyo yako maeneo kadhaa ambayo pia ningeshauri kwamba muendelee kuyaangalia, lakini hata upande wa foreign direct investment, maana tukizikuza pia hizi zitatupa avenues za mapato. La mwisho, Mheshimiwa Rais, nafikiri limesemwa vizuri kwa maana kwanza ya kuangalia mfumo mzima wa namna ya majadiliano humu ndani, lakini nadhani msisitizo wangu ingekuwa ni kusema jitihada zetu kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji katika nchi yetu, haya marekebisho na reforms tunazofanya lazima tuhakikishe kwamba engagement inakuwa ni ya mara kwa mara. Na uwepo wako Mheshimiwa Rais unaleta tofauti na ile conviction na muono wako juu ya haya mambo ambayo tunakubaliana. Kwangu mimi huwa naamini very strongly the driver matters. Kwa hiyo niombe tu to sustain hii dialogue, lakini pia na feedback mechanism katika ngazi zote ambazo tumeridhiana kwamba tuwe tunaanzia chini tunajadiliana, lakini feedback ije. Mheshimiwa Rais, Nilidhani niseme tu hayo na kushukuru sana kwa nafasi.
Nakushukuru Makamu wa Rais